Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkazi wa Kinyerezi, Tabata jijini Dar es Salaam, Mariam Mwakabungu mwenye umri wa miaka 25 amejitolea kuokoa maisha ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati njiti, wanaookotwa na wale wanaotelekezwa na mama zao Hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Amana. Mariam ambaye ni mke wa mama na watoto wawili alianza kutoa msaada huo baada ya kumtembelea rafiki yake aliyejifungua mtoto njiti na kumuona mtoto ambaye aliishi kwa muda wa miezi 4. Anasimulia kuwa alipomuona njiti huyo, wito ukamjia na kukumbuka kuwa yeye ni yatima ambaye hakupata bahati ya kulelewa na wazazi, hivyo akaona hilo ni jukumu lake.
Labda utuambie, labda ulipata vipi wito wa kuja kusaidia hii kitu, ilikuwaje mpaka ukaanza kusaidia watoto?
Nina rafiki yangu nilikuja kumuona hapa Amana alijifungua.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kufika hapa nikakuta na hiyo changamoto.
Mm.
Nikajikuta tu wito tu ukanijia, maana mwenyewe ukiangalia ni yatima, sijalelewa na wazazi wawili walishafariki.
Mm.
Baada ya hapo kweli ndo nikajitokeza kuja kusaidia hawa watoto.
Okay. Mtoto wa kwanza ambaye ulimsaidia ilikuwaje kuwaje, alipatwa na changamoto gani?
Alipata changamoto ya kuongezeka uzito.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kufika kwa kweli Mungu alisaidia. Ndani ya wiki moja tu akaongezeka uzito unaotakiwa.
Mm.
Ikawa maisha.
Ulimkuta na kilo ngapi na baada ya hapo alikuwa na uzito gani ndipo ukamwacha ukaondoka?
Alikuwa na kama kg moja, kilo moja.
Kilo 1.
Baada ya kufika ndani ya wiki moja hiyo akaongezeka kilo ya pili.
Mm. Okay, sawa sawa. Na tangu hapo labda mpaka sasa hivi umeshatoa hii huduma kwa watoto wangapi?
Mpaka sasa hivi ni watoto watatu.
Mm. Labda ungeanza kutuambia kwa huyo mmoja wa kwanza ilikuwaje, aliachwa vipi na hao wengine wawili ilikuwaje?
Wa kwanza ni mama yake alifariki. Alifariki kwa akawa yuko hapa, wauguzi wanamhudumia. Mimi nikamkuta hapa hapa hospitali.
Na hao wengine wawili?
Mama zao waliwatelekeza.
Hapa hapa hospitalini. Okay, sawa. Na labda ungetuambia kwa upande wako wewe tangu uanze kufanya hili jukumu, labda ilikuwaje kuwaje sana shughuli zako za ujasiriamali ambazo ulikuwa unazifanya, na kwa sababu tumeongea na uongozi wa hospitali wanasema kwamba unajitolea tu, hakuna kitu unalipa.
Ni kweli najitolea, ni moyo tu.
Mm.
Niliingiwa tu na ile roho tu ya wito, kwa sababu na mimi kama nilivyokuambia hapo awali, ni ambaye nimezaliwa ni yatima. Kwa hiyo nikajikuta tu na mimi na ile wito tu moyo.
Mm.
Mpaka sasa hivi.
Okay, sawa. Labda ni muda gani tangu umeanza kutoa hii huduma hapa Amana?
Ilikuwa mwezi wa 4 nimetoa hii huduma mpaka mwezi wa 6, 7 mpaka sasa hivi.
Mm. Aha, sawa sawa. Na labda ungetuambia ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikumbana nazo wakati wa kuwahudumia watoto?
Changamoto sababu ni mzazi, ni kama mama.
Mm. Mm.
Sijaona kwa kweli, maana nalea kama watoto wangu.
Mm. Mhm. Labda ungetuambia kwamba changamoto nyingine, kwa sababu tunajua una familia na maisha kwamba una mume na watoto. Kwa hiki kipindi ambacho unatoa huduma kwa hawa watoto, labda unajisikiaje kwa sababu unakuwa pia umeacha familia nyumbani, wana mahitaji, wanakuhitaji, biashara zako.
Kwa kweli ndio maana nikwambia ni kama wito.
Mm.
Kwa hiyo nikifikiria familia nyumbani, familia ni kwa jumla iko salama tu, na mume wangu pia aliniruhusu.
Mm. Alikuruhusu. Labda alichukuliaje kwa mara ya kwanza ulipomuomba ruhusa ya kufanya hivyo?
Hamna, alichukulia tu na jambo la kawaida tu.
Mm. Mm, sawa sawa. Na watoto wako wana umri gani?
Wa kwanza ana miaka 8, wa pili miaka 3.
Mm. Na wewe ulizaa kawaida tu hakupata changamoto yoyote?
Hapana.
Labda ungetueleza sasa historia ya maisha yako, kwa sababu huko nyuma umesema kwamba uliachwa yatima, labda ilikuwaje na labda wazazi walifariki ukiwa na umri gani?
Kwa babangu, ni babangu, yani walitengana na mama. Mama akiwa ni mjamzito ambaye mimi ndo nilikuwa ni bado sijazaliwa.
Mm.
Kwa mama yangu alienda kwa mama yake ambaye ni bibi yangu.
Baada ya kuishi pale nikazaliwa pale upande wa mamangu mzaa bibi yangu, yani bibi yangu mzaa mamangu.
Mm.
Baada ya muda kidogo niliacha nikiwa na miaka 5, mama naye akafariki, nikabaki na bibi.
Mm.
Baba ilisemekana alikuwa yuko hai, japokuwa sijai muona, hata huduma yake sijaipata.
Mpaka sasa.
Ehe.
Labda ilikuwa ni wapi?
Mbeya Kyela.
Mhm. Mhm.
Baada ya hapo tukasikia ni baba kafariki, lakini mimi nilikuwa kidogo darasa la 6, nilikuwa kidogo nimekua. Kwa kiujumla wote wazazi wawili sina.
Mhm. Sawa sawa. Na labda unatoa wito gani kwa hawa kina mama ambao wanatupa watoto au wanatelekeza watoto?
Kwa kweli ni jambo ambalo sawa tujakataa, inawezekana ni ugumu wa maisha au changamoto tu za hapa na pale, lakini nawashauri kina mama wenzangu au wanawake wenzangu wasitupe watoto kwa ajili ya changamoto za kimaisha, maana watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mm.
Unaona, mpaka Mungu anakupatia hiki kiumbe, umebeba mwenyewe miezi 6 tumboni, unajifungua afu unaacha, inakuwa sio vizuri. Kwa kweli tujifunze, tusiwaache watoto hivi katika hali hii, inakuwa haipendezi.
Mm. Mhm. Na labda kwa wale wengine ambao labda wanafikia mpaka hatua ya kujifungua lakini wanawatelekeza kama wale wawili ambao uliwakuta hapa, pia unatoa wito gani labda kwao?
Pia nawaelekeza mama wenzangu kama hivi, yani wasitupe watoto kwa kweli, haipendezi. Kama unaona labda mtu kama hivi, kuna ustawi wa jamii, unaona kuna dawati la jinsia, wote huko tunapata utetezi wa kina mama.
Mm. Mm.
Kwa tukapitia huko tukasaidiwa.
Mm.
Lakini tusitupe watoto kutokana na changamoto za kimaisha.
Mhm. Na labda ungetuambia kwenye shughuli zako za ujasiriamali, labda unafanya biashara gani?
Mwanzo nilikuwa nauza supu nyumbani ninapokaa pale pale kwa mama nyumba yangu nje tu.
Mm. Mm.
Hii wodi ni ya watoto wachanga kuanzia umri wa 0 mpaka miaka siku 28. Hii wodi inafanya huduma zote. Inafanya huduma ya watoto waliozaliwa lakini hawakulia vizuri, watoto ambao wamezaliwa lakini wana shida kidogo, sio shida sana, na watoto waliozaliwa na uzito mdogo ila anaweza akawa amekomaa, na pia na watoto ambao wamezaliwa na uzito kidogo lakini pia hajakomaa, yani hajafikisha zile siku za kuweza kuzaliwa, amezaliwa kabla, inaitwa njiti. Hasa kwa hao ambao wenye uzito kidogo ambao ni njiti, ndo tuna changamoto hiyo endapo wanatokea mama amewakimbia mtoto, ametuachia, wanatutelekezea watoto humu wodini, wengine wanatelekezwa huko mtaani, tunaletewa na maafisa polisi, na wengine wamama wanaona kama kazi kumkumbatia mtoto mpaka aje afikie zile kilo ili aweze kuruhusiwa aende nyumbani akaendelee kumlea mwanaye. Sasa ndo tukakaa kama wafanyakazi wa humu ndani neonate, wodi ya watoto wachanga, kwa ajili tunaangalia tunawasaidiaje hawa watoto wenye uzito pungufu ili waweze kuongezeka uzito, baadaye na wenyewe waendelee na maisha yale mengine. Ndo tukafikiria tukaona tumtafute mama ambaye anaweza akajitolea, anakumbatia ili wapate joto la moja kwa moja ambayo inaitwa ni kangaroo mother care. Anakumbatia mtoto na hachukui muda mrefu, mtoto anakuwa ameongezeka kilo, anafikisha zile kilo ambazo mtoto anaweza akaruhusiwa akaenda kukaa nyumbani. Sasa kwa yule mtoto tuliotelekezewa na ndio amemkumbatia yeye mama yule katusaidia, inabidi tunamuinformu afisa habari, afisa habari anawasiliana na afisa ustawi, afisa ustawi sasa yeye ndo anafanya michakato ya kumchukua yule mtoto na tunampeleka kumkabidhisha Msimbazi Center. Msimbazi Center kwa wao ndo wanawalea wale watoto.
Mhm.
Wakishawalea wale watoto wakifikia umri fulani, kama wanawapeleka au wanakuwa adapted na watu wengine, wanachukuliwa kutoka Msimbazi Center.
Mhm. Sawa sawa. Na labda huyu mama ni ameanza lini kukumbatia watoto na ni watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Alikumbatia watoto kuanzia mwezi wa 4, akawa amekumbatia mtoto mmoja, mama yake alikuwa amefariki. Alivyomkumbatia yule mtoto alikuwa haongezeki kilo, pamoja na kumlisha kote, lakini bado haongezeki kilo. Kwa hiyo yeye alivyomkumbatia ndani ya wiki moja mtoto akawa amefikisha kilo na tukampeleka Msimbazi Center akaendelea na malezi mengine.
Akakumbatia tena watoto wengine wawili ambao ndo wametelekezwa na mama zao, na wenyewe wakafikisha zile kilo zinazotakiwa, na wenyewe wote tukawapeleka Msimbazi Center. Kwa hiyo kashakumbatia watoto watatu.
Okay, sahihi. Labda mngetuambia kwamba yeye mwenyewe labda anachukuliaje hili swala na kama hospitali inamsaidia kwa kiasi gani, kwa sababu tunajua kwa hichi kipindi anachokupatia inamaanisha kwamba anaishi hapa hospitali. Kama hospitali mnamsaidiaje huyu mama na kuna manufaa yapi ambayo anayapata, labda ambayo kama nyinyi hospitali hamuwezi, labda mnadhani nini ambacho mnaweza mkasaidiwa ili huyu mama aweze kupata angalau stahiki yake?
Kusema ukweli, manufaa labda ni kwa mtoto, kwa sababu mtoto anaongezeka kilo kwa haraka na anaenda kuendelea na maisha mengine. Kwa yeye mama hospitali kinachomsaidia ni hela ya kula tu, kwa sababu anaishi hapa. Kwa hiyo tunahakikisha amekunywa chai asubuhi, amekula chakula cha mchana, amekula chakula cha usiku. Na siku ambayo mtoto amefikisha zile uzito, tumeenda kumkabidhisha Msimbazi Center, yeye anapewa nauli tu ya kuweza kumfikisha nyumbani kwake. Kwa hiyo ni kama vile amejitolea. Kwa hiyo kama serikali inaweza ikamwangalia kwa jicho lingine, limwangalie, limwezeshe huyu mama, labda waangalie watamsaidiaje, kwa sababu kujitolea kukumbatia mtoto ambaye sio wa kwako, kwa kweli anajitolea sana.
Sawa, na labda kitu kingine ambacho tulikuwa tunahitaji kufahamu, nyinyi kama hospitali labda mlipata changamoto hizi kwa kiasi gani huko nyuma kabla hamjamtafuta huyu mama kuweza kutoa hii huduma?
Changamoto tulizipata kwa sababu watoto walikuwa wanakaa humu muda mrefu, wakati bado hatujawaza hilo wazo kwanza. Watoto wanakaa muda mrefu sana, yaani unakuta unakaa na mtoto miezi 3 mpaka 4 bado ana kilo 1.5, kilo 1.8, kufikisha tu kilo 2 inakuwa ni mtihani. Na Msimbazi Center hawapokei mtoto ambaye hajafikisha kuanzia kilo 2. Alafu sasa pia na hiyo kukumbatia mtoto inasaidia hata na kuzuia magonjwa ya upande wa kifua. Watoto wanakuwa hawaumwi kifua kwa sababu anapata joto la mama moja kwa moja. Yaani sio lile joto tu la mradi joto. Kwa hiyo anakuwa hivi anavyopata joto, kwa hiyo anakuwa kwa haraka. Pia yule mama anakuwa anamlisha kwa wakati, ina maana kila baada ya muda kakilia, kakisikia njaa anakapa na bado joto kanapata kama kawaida. Kwa hiyo changamoto tulioipata nyuma ni kwamba tulikuwa tunakaa na watoto muda mrefu. Kwa sababu
Labda ungetuambia pia kuna tofauti gani mtoto kukaa kwenye mashine na kukaa kwa mama. Ipokuwa umeshatuelezea, lakini tuelezee kwa vizuri zaidi.
mtoto akikaa kwenye mashine lile joto linakuwa haliko moist, yani halina maji maji. Mashine inakuwa iko dry. Lakini mama joto linakuwa lina maji maji kwa sababu si ni ngozi kwa ngozi. Kwa hiyo mtoto pia hata ngozi yake na yenyewe inakuwa soft kwa sababu mama anakuwa yani vile anavyosweat na mtoto anavyosweat, yani muda wote mtoto anakuwa yuko soft yani. Lakini kwenye mashine kidogo mtoto mashine ile ni dry, inatoa joto ndio, lakini sio kama joto la direct kwa mama.
Okay, sawa sawa. Na labda kuna process gani ambazo kama kitengo mlizifanya kwanza kabla huyu mama kuanza kumpatia hawa watoto? Na je, hawa watoto wote ambao wanawakumbatia, mfano kwa sababu ameanza na labda ataendelea, je, kuna hatua zozote za kiafya ambazo mnachunguza kwa huyu mtoto kabla hajapewa mama ili asije akapata shida na mama pia?
Kabisa kabisa.
Hasa tuelezee mfano.
Watoto wanachukuliwa vipimo, vinaenda maabara, tunahakikisha mtoto yuko vizuri, na hata mama yeye mwenyewe kabla hajakumbatia mtoto tulicheki kwanza afya yake yote, kuanzia malaria, sijui everything unavyovielewa. Kwa hiyo tukamwangalia mama, tukamwona yuko vizuri, yuko fit kiafya, ndio tukamruhusu akumbatie watoto.
Okay, sawa sawa. Na labda mlivyoanza naye kwenye hii huduma, labda kama hospitali mlifuatilia, la nadhani labda mnaweza mkawa mnafahamu, je, ameshawahi kuwa na watoto au ana watoto?
Ni mama ana familia na ana watoto.
Okay. Asante sana. Lakini kama kuna rai yoyote ambayo unataka kuizungumza au kama kuna chochote ambacho unataka kuzungumza kuhusiana na hii huduma ambayo mama anaitoa.
La, inaweza nikaongea kwamba mama tusikate tamaa ukizaa mtoto njiti, kwa sababu ukikumbatia ukafanya kangaroo mother care, mtoto anakuwa kwa haraka na anaongezeka uzito kwa haraka. Tusiwakimbie watoto ukaona Mungu wangu hichi kitoto nimekizaa mbona ni kidogo sana, kitakuwa lini, kitafanya nini? Lakini ukikipa huduma inayostahili, unakilisha kwa wakati, unakikumbatia, kinapata joto kwa wakati, wanakuwa njiti, wanakuwa kabisa na wala hawakupotezei muda kama wanavyofikiria wamama wanapotezewa muda mpaka Wanawatelekeza. Lakini watoto kabisa wanakuwa njiti, na hiyo kangaroo mother care tunaifanya. Na pia kingine, tungepata sehemu kubwa at least wamama wakaweza kuwa wengi wanakumbatia watoto, kwa sababu tuna vitanda kama 6 tu kwa ajili ya kukumbatia watoto. Kwa hiyo unajikuta kule tayari tuna premature kama 10, 15, wote wanahitaji hiyo huduma ya kukumbatia watoto, inashindikana. Inabidi kwanza mpaka wale 6 wakifikisha zile kilo wawapishe na wenzao. Kwa hiyo kama tungepata wodi, yani wodi tu hiyo inahusika tu kwa ajili ya kangaroo mother care, ingekuwa ni vizuri zaidi. At least vinakuwepo vitanda kuanzia 20, 25, inakuwa ni rahisi. Unaona katoto hapa kameshafikisha kilo 1, kako vizuri, kanapumua vizuri, kanaweza kakakaa na mama yake. Unaomba mama yake anamkumbatia, kanaongezeka uzito kwa haraka, na mama hawatakaa hospitali muda mrefu, na pia tunapunguza hata na kero kwa ndugu. Unajua ndugu vile anavyokuja kila siku, anakuja analeta chakula, anakuja analeta chakula, gharama ya nauli na nini. Mtoto yule vipi bado? Bado hajaruhusiwa, bado hajaongezeka kilo, na ndugu nao wanapata kama vile usumbufu fulani. Lakini hiyo tunakuwa tunasaidia pia hata na upande wa ndugu, anapata matumaini hata ya kuhudumia. Anaona, hey, leo umempima kilo ngapi? Leo kapimwa na kilo 1.8. Jana alikuwa na kilo 1.5. Safi. Wanapata moyo hata wa kuwahudumia ndugu zao. Lakini unakuta inatokea shida ya kutelekeza kwa sababu pia na nafasi inakuwa nayo ni ndogo, wa ndugu wanachoka. Unakuta wengi nao ndugu na wazazi tu wenyewe wamejifungua, wanatelekezwa na ndugu zao, hawaji. Mwingine anakuambia kabisa hajaja tangia nimelazwa hapa, hajaja ndugu kuja kuniona wala kuniletea chakula. Unafikiri ni kwa nini? Wanachoka. Lakini tukipata hiyo wodi hata tunawaweka 8, 10, 15, 20 at least. Tunaweka kwa pamoja, wanakumbatia watoto kwa pamoja, wanaongezeka kilo kwa pamoja, mnawaruhusu kwa pamoja, na wenyewe pia wanapata na moyo wa kuhudumia ndugu zao.
Sawa sawa. Na labda kwa kumalizia swali la mwisho, ungetuambia tatizo la kutelekeza watoto hapa hospitali, mama amejifungua amemtelekeza mtoto, au wale wanaotupwa huko mkaletewa hapa, lina ukubwa kwa kiasi gani labda?
Sasa hivi asilimia ni kubwa sana. Wamama wengi sana wanatelekeza watoto wengi. Kwa mfano kama tu imagine huku kwenye watoto njiti tulitelekezewa watoto wawili kwa pamoja,
Ndio ambao
ambaye amewakumbatia. Yule mwingine mamake alikufa, yule mwingine walitutelekezea tu, na bado wengine wanaokotwa huko mtaani wanaletwa na afisa mapolisi.
Aha, sawa sawa. Haya, asante sana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.